KASACO TV, we make it happen.
Yes, hujambo na karibu tena kwenye uwanja wa Sefu Stadium ambako kama unavyoona nyuso za kamera hii ya Kasaco zinasema kwamba hii ni Kasaco TV mechi cup ambayo inaendelea, mechi ya pili kati ya Vurba dhidi ya O3 ASKU, na hawa hapa sasa karibu kwa ajili ya kutazama mtanange ambao utakuwa ni wa upinzani kweli kweli, kundi ambalo limeundwa na timu tatu zikiwa zile za Alliance, Vurba, lakini pia timu ya ASKU, na kama unavyoona ni pamoja na zile colors ambazo waga siku zote zinavutia, ni rangi ile ya kijani lakini yenye rangi nyeupe kifuani ni pamoja na timu ya Vurba, lakini rangi ile ile ya blue na rangi nyeupe ni upande wa timu ya ASKU. Na kwenye vikosi ambavyo labda vimepata fursa ya kwanza zile first 11 za timu zote mbili ni pamoja na upande wa Vurba yupo Estash Michel ambaye ni jezi nambari 1 kweli kweli, lakini yupo Pepe Shemalona anazoea kuitwa huyu jezi nambari 20, yupo Kashindi Mandevu jezi nambari 12, yupo Ndume jezi nambari 4, Ramadhani Mto jezi nambari 14, Alex jezi nambari 27, yupo Mathrij jezi nambari 3, yupo Etozo jezi nambari 8, yupo Ramadhani Mlengwa huyu jezi nambari 7, yupo Die ambaye anazoea sana kuitwa Petit Dis ambaye ni jezi nambari 10 kama lilivyo jina lake, lakini pia Merci jezi nambari 11 mgongoni, na kwenye benchi anasimama Jean Haruna Sadik na Rashidi. Na upande wa timu hii ya ASKU ni pamoja na golikipa Joshua, yupo jezi nambari 1 kama kawaida, Yusuf Yahaya huyu Stones unaweza ukamuita, jezi nambari 3 yupo Toi Obadia, jezi nambari 12 yupo Patrick Lolonga huyu jezi nambari 22 mgongoni, yupo Simba Eninga, moja kati ya vijana wa hovyo kweli kweli, lakini Monga jezi nambari 18, yupo Kyombo Habib Wilonja huyu jezi nambari 18 na 9 mgongoni, lakini pia Giba Mocímboa huyu moja kati ya wachezaji adimu sana, jezi nambari 14, yupo Asman Zanzibar jezi nambari 20, lakini pia Shukuru jezi nambari 17 mgongoni, na mchezaji wa spidi baba mkali wa kuchomeka kweli kweli, mtaalamu wa shoot on target Samueli jezi nambari 7, na kwenye bench yupo Jafari, yupo pia Kaskil Kashindi, yupo Msambia Lake Dub, yupo Lave Mangala na Ngena, na hichi ni kikosi upande wa timu hii ya ASKU. Karibu sana, mimi ni Captain El Milagroso, nipo na John Robert, na kama nilivyokuambia mwanzoni, karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja. Hii ni Kasaco TV, lakini hii ni Kasaco TV Cup ambayo inaendelea, na karibu sana kwenye mtanange wa pili baada ya ligi hii ya Kasaco TV Cup kwa mara ya pili kuchukua nafasi tena kwenye kambi ya wakimbizi hii ambayo inapatikana wilaya ya Kasulu, ni kata nzima ya Makere, lakini pia ni mkoa wa Kigoma, na hii ni Tanzania na East Africa kwa ujumla. Ni mechi ya kata na shoka kweli kweli, Vurba dhidi ya Mahasim wa timu ya ASKU, na tayari ameitwa Zanzibar Asman jezi nambari 20 kwa ajili ya kuhakikisha anawapa burudani timu ya ASKU. Hili ni igizo jipya, hatujui details bado kutoka sehemu gani. Refari wakati akiwa ni Audrey anaweka, anajaribu kucheza Habib Kiombo, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo, na anauzuia kabisa kwa control ya hali ya juu Estashe Micheli. Ramadhani Mto anacheza moja kwa Kashindi Mandevu, anaweka vizuri kwa Alex Miliki Kabumbu. Kashindi Mandevu anaweka katikati ya uwanja. Shukuru mzee wa kudive anaweka ya kwanza kabisa kwa Habibu Kiombo, lakini mipango sio matumizi. Goal kick ya kwanza kabisa ya mchezo, na mchezo ukionyesha kabisa taswira ya kuanza na kasi kweli kweli. Hii ni mechi ambayo labda unaweza ukajiuliza kipi ambacho kitakuwa mashabiki wanakisubiri. Hili ni kundi ambalo linakata na shoka kweli kweli, timu za Alliance ambazo ukiangalia alikuwa ni mshindi wa nne kwenye mashindano ya Kasaco ya kwanza. Anajaribu kucheza Alex, lakini Ramadhani amechukua kabumbu ile na ameweka pembeni kabisa kwa Kashindi Mandevu. Seba Petidis Nahoza jaribu kucheza, lakini Monga anamwambia mimi ni 18 si ya kula, hii ni ya uwanjani. Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Vurba. Kashindi Mandevu kwa mtoo, acheza sifuri kabisa kwa Kashindi Mandevu, nimewekea sifuri tena Ramadhani Mtoo. Estash anaucheza pembeni kwa jezi nambari 4 upande wa timu hii ya Mara Kali ambaye ni Ndume.
Bara dive na kabumbu polepole katikati ya uwanja, naweka pembeni kumtafuta Pepe, jaribu kucheza Samuel anafanya block na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu hii ya ASKU. Achukua mali Pepe, arusha katikati pale kujaribu kumtafuta Masiriji Maajabu, lakini kacheza ndivyo sivyo, akimchezea mchezaji Obadia Toi. Tafsiri inasema Obadia ndiye amecheza madhambi na itakuwa ni free kick moja kwa moja kuelekea upande wa timu ya ASKU. Pepe anamwaga maji katikati pale, anakataa Monga. Mathiriji Maajabu mbele ya kabumbu, ficha mali, jaribu kumuonyesha wazungu. Tayari alikuwa ameucheza jezi nambari 12 ambaye ni Obadia Toi. Za kucheza Petidis katikati kwa Maajabu. Petidis tena anajaribu kupiga chenga, anamuonyesha wazungu. Samuel anatafuta kwa tochi, weka katikati ya Tozo, anakataa Monga. Tozo anajaribu kupiga shuti, lakini jaribio la kwanza ambalo halikufanikiwa kulenga goal ni la kwanza kwenye mtanange huu, lakini pia la kwanza upande wa timu ya Mana Kali Vurba. Naanza Joshua Simba kweli kweli, Giba kabumbu ya kwanza anagusa Yahaya Yusufu. Stones cheza katikati ya uwanja, Ramadhani anaondoka, Shukuru Ndume naweka pembeni pale, hebu kumtafuta Pepe, lakini Mathiriji Mahajab tayari amefika na ameutuliza vizuri, aweka katikati kwa Super Etozo. Pepe tena cheza vizuri kwa Mathiriji Mahajabu, weka katikati, anakataa Monga, anamwaga maji kujaribu kumtafuta Habibu Kiombo. Seba anautuliza vizuri Ramadhan, cheza sifuri kwa Alex. Alex anapoteza mali ile. Monga anakutana na Seba, ukuta wa fensi kweli kweli, moja kati ya wachezaji wenye control za hali ya juu. Jaribu kucheza Stones, mali mezama nje na itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Vurba. Tafsiri inasema kwamba amecheza ndivyo sivyo mchezaji Habib Kiombo, jezi nambari 19, moja kati ya wachezaji wafumaniaji wa nyavu hawa. Kashindi Mandevu anaucheza katikati ya uwanja, jaribu kucheza Ramadhani Mlengwa, Stones anakataa. Habibu Kiombo cheza ndivyo sivyo, Alex foul, kacheza ndivyo sivyo kijana mdogo Alex, moja kati ya vijana ambao wanakata umeme kweli kweli. Simba nyuma ya mpira anacheza katikati kule, yule yule Alex amekataa. Monga anaweka kwenye chuchu kumtafuta Habib Kiombo. Kiombo anamwaga maji katikati kule, kipimo ambacho alikuwa amelevo kimeenda tofauti na tayari maafa yanaonekana. Mali mezama nje, itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Vurba. Pepe jaribu kurusha kwa Mathiriji Maajabu, cheza Pepe lakini kacheza ndivyo sivyo tayari. Toi Ubadia amachia Ndume. Ndume anacheza katikati, Petidis kifua tu kinatosha. Ramadhani Mlengwa, Alex full control kwa Ramadhan, kama anamdanganya hivi anaondoka na kabumbu, pigwa chenga, cheza kwa Seba, nipe nikupe, anamkanda vizuri, anabaki Seba mwana nguru, baba e baba, jaribu kuweka katikati, kabumbu inakubali ile. Pepe mwaga maji katikati, anaondoka Petidis, bali inapita ile, anaingia nao kwenye boksi, weka kule, super save ya golikipa Joshua, moja kati ya jaribio ambayo ilikuwa ni nzuri kweli kweli, na goli lilikuwa lina download, lakini kasema mimi bado naishi na hii ni kazi ambayo nimetumwa na wazee. Kijiji cha Otroa kinanitegemea na siwezi kukubali fair play ya kabumbu kuingia. Hii ni vita brother. Itakuwa ni kona ya kwanza ya mchezo, wanapata timu ya Vurba baada ya jaribio ambalo limelenga goli la kwanza kweli kweli, kutoka kwa Die Mwagamaji Alex. Anaucheza vizuri golikipa, cheza Mathrij Habib Kiombo anakataa. Super Maestro Etozo Levo katikati kwa Pedidis, anacheza tayari Patrick Lolonga na Kabumbu imetulizwa na goalkeeper. Awanza Joshua anajaribu kucheza Pepe, lakini kacheza mazambi akimchezea Asman Zanzibar, mwili nyumba kweli kweli. Na refa Audrey tayari amepuliza kipenga na amesema kwamba cheza kabumbu wala usicheze mtu. Hii ni fair play. Football is not a war. Awanza tayari Monga. Alexi anakataa vizuri. Jaribu kucheza Giba, anakataa Seba Giba. Shoot off target. Moja kati ya mashuti mkuki kweli kweli, lakini golikipa asingekuwa na la kusema kama inge target. Anza pembeni kwa Ramadhan. Arusha Ramadhan Stones. Mbia mtulize na kweli kweli amemtuliza nahodha wa timu ya ASKU. Rusha vizuri kwa Kiombo. Stones tena na mwaga maji katikati kule. Cheza Pepe. Mathriji Maajabu anakutana na Samuel. Maajabu kwa maajabu sasa. Samuel anamkaanga, anamwambia uja hivi, ageuka na huku anamwaga maji katikati kule. Kabumbu, itakuwa ni goal kick. Huyu ni Samuel, ukisikia mchezaji hatari na ni hatari kweli kweli. Yeye akikukaanga na kuambia geuka na nyuma huku ni kuivishe vizuri ili uliwe, ukiwa hatari umetakata kweli kweli. Ameanza tayari Stash kwa Ramadhani Mto, acheza kwa Ndume Bichuka, cheza pembeni kumtafuta Pepe ambaye ana mzigo kweli kweli. Toi Obadia cheza vizuri Patrick Mali mezama nje, na itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Vurba. Naambiwa Pepe umeiba takriban miguu minne hivi, anataka kuitwa Shemaloni huyu Mathiriji Maajabu, maajabu kweli kweli. Poteza mali ile, cheza Shukuru, lakini kacheza mtu na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya ASKU. Matokeo ya dakika chache hizi za kipindi cha kwanza yakiwa bado ni bila bila kwenye uwanja huu wa zone ya 14 Save Stadium. Anacheza tayari, anajaribu kumwaga maji Pepe, cheza Monga, kona ile na itakuwa ni kona ya pili ya mchezo, lakini kona ya pili tena upande wa timu ya Mana Kali Otra wakiwa bado hawajapata kona yoyote kwenye mtanange huu ambao unaonekana kuwa mgumu kweli kweli. Dieudonné jaribu kucheza katikati, anaukosa Alex, jaribu kuokoa Giba, cheza ndivyo sivyo, Mto Simba anamwachia golikipa Joshua kwamba ianze ile na shughuli iwe pevu kweli kweli. Joshua Maenda anacheza katikati ya uwanja, Mathiriji Maajabu akata umeme tayari, Monga Obadia Toi Toi Obadia anaweka pembeni, cheza ndivyo sivyo, Etozo Mathiriji Maajabu, Maajabu na kabumbu ile anaucheza katikati kwa Petit Disi, nipe nikupe, cheza ndivyo sivyo. Giba amecheza mazambi na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu hii ya ASKU. Tena foul nne mfululizo, nafasi ikiwa ni ile ile, wanacheza ndivyo sivyo ASKU. Sawa nyuma ya mpira Etozo magamaji katikati kule, jaribu kucheza Ramadhan, Ramadhan anaweka vizuri kichwa cha kubembeleza na tayari Vurba, mashabiki wanapata raha kweli kweli. Vurba Mana Kali wanapata goli la kuongoza kupitia kwa mchezaji Ramadhani Mlengwa, moja kati ya wafumaniaji wa nyavu hatari sana.
Kichwa cha kubembeleza, golikipa Joshua kapishana na gari la mshahara na kabumbu ikasema hemwa, nyavu zimekubali zile. 1-0 kwa faida ya timu hii ya Vurba. Walikuwa tayari wana majaribio ya kutosha, japokuwa bado milango ilikuwa ni migumu kweli kweli. Anaomba maji Ramadhani, anasema mimi ni Ramadhan Ramagol. Sema vizuri sana, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa muda mrefu bila kufumania nyavu hizi. Banaanza tari, jaribio la Samuel Estashe Michele anachukua mali ile vizuri na anairudisha uwanjani. Anaanza pembeni pale kwa Ndume Mana Kali wakiwa wanacheza kwa fomu ya kabumbu. Naweka pembeni kumtafuta Petidis. Mali mezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Vurba. Petidis anarusha kwa Pepe. Anamkanga, inakubali ile. Cheza vizuri Pepe kwa Dieudonné, lakini tayari Toi Obadia kashautoa nje na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Vurba tena. Anabembeleza kuchukua mali Pepe. Anarusha ndivyo sivyo, na tayari referee Audrey anasema kwamba umerusha ndivyo sivyo. Toi Obadia Kibendera amesema kwamba umeiba Toi, si huko ambako umerushia.
Maana kali naye akombe
Amesimama Asmani Zanzibar na kabumbu linaendelea. Cheza vizuri Ramadhan. Toi Obadia cheza vizuri kwa Samuel Seba, mkata umeme kasha ukata tayari, na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu hii ya School. Obadia Toi rusha pembeni kwa Kyombo Wilonja. Kyombo anamwaga maji katikati, lakini mipango sio matumizi. Mali tayari itakuwa ni goal kick. Anaanza tayari Ramadhan, jaribu kucheza Petidis. Cheza vizuri Monga. Petidis anaukanda vizuri kwa Mes. Anaondoka na mali Petidis, baba mali inaenda ile. Die cheza katikati ya uwanja kama ni wa kwake. Super Maestro Tozo. Ondoka na mali Pepe. Petidis anajaribu kucheza lakini kasha ukanda tayari Giba. Cheza Asman. Anakataa tena Pepe. Mathiriji maajabu Stones anautoa nje na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Vurba. Super Itozo kwa Petidis. Anamkandia vizuri na weka katikati kwa Mathiriji. Poteza mali ile. Stones anapokea pesi kutoka kwa Monga. Cheza kwa Shukuru, kabumbu inaishi. Bado Shukuru hajafanya zile shukrani za kwake. Cheza vizuri sana Monga. Stones. Shukuru tena anamwekea Kyombo. Cheza vizuri katikati pale, anakata umeme Pepe. Shukrani bado na kabumbu ile. Ondoka na ball Chombo anakutana na Ndume. Hakuwa mwingi wa maneno lakini matendo na kutoa nje, na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya School. Yupo chini bado Pepe akidai kwamba ameguswa, lakini anasimama tu chepesi chepesi na kabumbu itakuwa inaendelea. Stones weka pembeni pale kwa Kyombo. Kyombo kama anamdanganya hivi, ndoka na mal jaribu kucheza, anakataa. Etozo, mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanya muda mrefu sana. Stones amecheza mazambi na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu hii ya School.
Ama ndole abale ba Tanzania.
Asimama nyuma ya kabumbu Etozo, acheza vizuri kwa Mathriji, maajabu maajabu, lakini hayakutendeka kwa Stones. Shukuru anaondoka na kabumbu ile, bado purukushani. Giba mwalimu jaribu kupiga chenga, dia anamwambia ondoka na kabumbu brother, anaweka pembeni kumtafuta Tui Obadia. Tui Obadia jaribu kupiga chenga na ndo chenga na ndo pace, kabumbu inaondoka ile, anamwekea Samuel, mzee wa brichi Samuel Waga anabembeleza hivi, cheza katikati kule, anakataa tari Ndume.
Cheza vizuri sana katikati ya uwanja. Seba cheza tena kwa Alex, wametulia tuli kama maji mtungini. Cheza sifuri kabisa kwa golikipa Estash, anaondoka nao, anaweka kwa Mathiriji Mahajabu. Stones kacheza madhambi na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya ASKU. Tena upande wa pili foul zimekuwa ni nyingi kweli kweli, na hatari. Pepe ameanza kwa Mathiriji Mahajabu, mzee wa speed, jaribu kuwakaanga vizuri, anamwaga maji katikati, hakuna mtu. Tui anakataa mashambulizi, kacheza ndivyo sivyo. Messi wakati akijaribu kureturn, Simba cheza katikati, Seba anakataa, Samuel anaongeza, lakini Alexi yuko mbele, Ndume natoa nje tu moja kwa moja, na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu hii ya ASKU. Tuyu Badia arusha kwa Samuel, bado zero shoot on target upande wa Samuel, cheza vizuri Tui. Giba anaondoka na kabumbu, bado inaishi. Giba Seba anachukua mali ile, lakini tafsiri inasema kacheza mazambi.
Yani maana kali tabamu kaza.
Free kick ya kuelekea upande wa timu hii ya Vurba.
Hii mechi itakuwa ni ngumu second half. Kwa ngumu kabisa.
Simama nyuma ya mpira Samuel, lakini pia Obadia Tui na amesimama nyuma ya mpira. Ni nafasi lakini ya kuchezwa na left foot. Samuel anamwaga maji katikati kule, Estasia nao jaribu kucheza kule, kabumbu inakubali ile. Stones anasema mimi ni captain. 1-1 wanasawazisha tu mapema timu ya ASKU na kabumbu itakuwa imerudi 0. Kapishana na gari la mshahara golikipa Estash na ASKU wakamesawazisha tayari 1-1, wakati bado ni kipindi cha kwanza, mechi kati ya ASKU dhidi ya Vurba. Maelekezo ndio yamekuwa mengi sasa baada ya kusawazisha goal. Kabumbu imerudi center tena baada ya kuamrishwa na Stones kusema we are still alive and we can continue fighting in order to make sure we are continuing with again the Kasaco TV for the second time again. Ramadhani aliyefunga tena amekuja kuamrisha na kusema kwamba mimi bado naishi. Wameanza tena 0 1-1 kwenye uwanja huu wa Sevu. Mimi ni Captain El Milagroso na karibu sana Kasaco TV. Like, comment, subscribe, share kwa ajili ya kupata notification kutoka Kasaco TV. Na unaweza pia ukaburudika na vitu mbalimbali kwenye kituo bora hichi cha matangazo. Wanaanza tena Vurba, anaweka pembeni kwa Pepe, ondoka na boli, shukran. Cheza kwa Asman, jaribu kucheza mwili nyumba, anapoteza mali, anakutana na mwili mdogo lakini wenye mambo mengi. Super Etozo Ramadhan, cheza na golikipa, anacheza vizuri Estash, anakataa hatari Patrick Giba ameanza sasa, cheza ndivyo sivyo. Petidis kwa Masiriji Mahajab, anakata umeme vizuri katikati ya uwanja. Super Etozo kabumbu imeamka sasa, raha raha duniani. Lupaso Football Club naye amepoteza. Samuel amemgongesha Messi na mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya ASKU. Anamwambia tuliza pressure. Hii huu mpira unaambiwa ni kazi kwa watu wengine. Kukanda ile Simba kashauguza tayari. Toyo Badia, Ramadhani Mlengwa, Ramadhani cheza ndivyo sivyo. Ramadhan, a clear opportunity, lakini Mulengwa amekuwa ni mlengwa kweli kweli, lakini si mlengwa wa kutafuta nafasi ya kuwasimamisha mashabiki kwa mara ya pili kwenye dakika hizi zote 45 za kipindi cha kwanza. Ilikuwa ni nafasi ya wazi ile, akamecheza ndivyo sivyo, ni nafasi tu ya kutulia ile, na kabumbu inafanya mwa Giba tena.
Levo katikati ile Chombo Habibu baba mzazi mali nakubali ile cheza ndivyo sivyo. Seba Mwana Ngul Jean cheza vizuri sana Messi Alexi endeleza kule kwa Mathiriji Mahajab cheza vizuri sana kwa Pepe acheza sifuri kwa Super Etozo levo kule jaribu kumtafuta Petidis Die Amis jaribu kumvisha kipimo cha gauni lakini giba ni giba kweli kweli. Pepe anacheza ndivyo sivyo. Ndume tena cheza Simba Samuel cheza one touch kwa Tui, Tui kwa Samuel, mzee wa spidi Samuel amekimbia mpaka kwenye mashabiki. Mali ya kurusha tena kwa faida ya timu hii ya Vurba. Super Maestro Etozo weka katikati, cheza vizuri Simba. Tui Obadia bado kabumbu inaishi. Mali mezama nje itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Vurba. Anaanza tari Seba Ndume, cheza vizuri Simba lakini returning offside. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeondoka kwa matokeo ya 1-1, Marakali 1 Asku 1. Hii ni Kasaco TV Cup na hii ni Kasaco TV. Lopape Bashilong na John Robert. Karibu sana kwenye kipindi cha Lala Salama.
Kasaco TV, we make it happen.
Mali ikiwa inaendelea kwenye kipindi hichi cha Lala Salama. Cheza pale Tozo, akataa vizuri Patrick Lolonga. Cheza tu Obadia. Super tena Etozo anaweka kwa Kashindi Mandevu Seba. Ficha mali ile vizuri. Bembeleza ile nakubali ile. Tozo Maestro Die Done Amis. Cheza sifuri kabisa kwa Ramadhani. Anaweka pembeni kwa Ndume. Ndume anacheza vizuri kumtafuta Pepe. Cheza vizuri kwa skills ya hali ya juu. Di Maria ana level lakini vipimo vya uwanja vinakubali. Maathiriji maajabu. Anaukanda vizuri Simba Simba kweli kweli, na mali itakuwa ni corner kick. Itakuwa ni kona ya kwanza kabisa ya kipindi hichi cha Lala Salama, ambako tayari ukiangalia matokeo ni 1-1 kwenye uwanja huu wa Save, kundi ambalo limehusishwa na timu za Alliance Asku na timu ya Vurba. Mcheza katikati Alex jaribu kucheza vizuri sana Joshua, mali ipo kwenye purukushani lakini kashaucheza tayari Samuel sindikizwa nje na naambiwa mashabiki wanakuhusu, wanakutana vijana wa nguvu kweli kweli. Di Maria amechezewa mazambi na Samuel na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Asku. Timu ya Asku kupitia jezi nambari 8 mchezaji Ngena anakuja kutafuta kufanya sabu ya kwanza upande wao, lakini pia ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Asku. Super Etozo Maestro nyuma ya mpira na mwaga maji katikati kule, anakataa Kyombo. Etozo tena anaweka pembeni pale kumtafuta Seba Mwana Ngulu, pesi ya mauaji Stones Monga anakata umeme, cheza vizuri sana Ndume. Tozo tena mzee wa maajabu, ingia katikati ya uwanja na levo katikati kwa Mathirij, anakutana na ukuta wa dhahabu, cheza Pepe anarudisha pale pale Di Maria Petidis. Ramadhani Mulengwa amejenga banda tari na itakuwa ni offside. Anaambia weka kabumbu kwenye mstari ambao ulitakiwa alikokuwa anasimamia mchezaji Ramadhani Mlengwa. Sabu ya kwanza upande wa timu ya Asku, anatoka Asumani Zanzibar mwili nyumba, jezi nambari 20 na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na jezi nambari 8. Mawazo yameenda kama nilivyoongea, aliingia Ngena jezi nambari 8 na Sijui itaona itakweje. Tozo Monga anakataa, Samuel anauongeza, Ndume tena, Tozo anaukanda vizuri tu, anatafuta kwa tochi, Kashindi Mandevu, Seba anadaivu kweli kweli, anaweka katikati pale, Alex jaribu kucheza lakini anakataa vizuri, au Badia Toi. Ramadhani anaondoka na mali vizuri, anacheza kwa control kweli kweli kwa Seba tena. Seba anamwaga maji katikati pale, anacheza vizuri Simba. Shukrani tayari ameufikia na anaanza kufanya dribbling, gonga kofi biriani kwa Kyombo. Kyombo anafuatwa na Ndume. Kyombo anaweka pembeni pale kumtafuta Ngena, lakini Ramadhani yupo mbele. Kyombo tena, huu mpira utakuwa na matokeo sasa. Gonga kofi tena kule, on target. Cheza vizuri sana Stash, ajaribu kukanda lakini Di Maria ameenda ndivyo sivyo. Monga anaweka pembeni kwa Tui Obadia, mwaga maji katikati kule, jaribu kucheza kule, golikipa Stash anao. Huyu ni Kyombo brother, nafasi moja tunaweza ikawaliza mashabiki wa Vurba, wanatakiwa kukaa chonjo kweli kweli. Huyu si Zanzibar aliyekuwepo. Kyombo sasa kwenye center striking, Super Itozo aucheza vizuri katikati, lakini Stones tayari amekataa. Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Vurba. Pepe sasa cheza ndivyo sivyo, naoza Stones na itakuwa ni foul. Anaambiwa Ndume rudisha mpira hapa, na ameuanza tayari kwa Super 8 level katikati kwa Ramadhani, lakini kataa tayari Patrick Ramadhani anaweka juu. Stones abembeleza pale, anakutana na Di Maria Mathriji Maajabu, cheza vizuri sana kumtafuta mfungaji wa bao Ramadhan, cheza vizuri sana Mathriji Maajabu anakanda vizuri kwa Super Maestro Etozo. Refari naye anasema kabumbu haiendi kule na atakubali kucheza fair play. Etozo rudia huku Ngena, nimpe patron wa kabumbu, anampa Etozo, analevo katikati pale, Shukran anakataa, jaribu kucheza Pepe analevo katikati, lakini mali ipo nje tayari na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Vurba. Tozo cheza vizuri katikati, itakuwa ni pesi yenye macho kweli kweli. Ramadhan anaucheza kwa Seba. Seba anamkanda Samuel, lakini mipango sio matumizi. Cheza ndivyo sivyo Seba. Na hatari kabumbu itakuwa limeanza. Di Maria tena cheza katikati vizuri, Ndume anakataa vizuri. Monga na Tui anampa Kyombo. Kyombo tari anakabumbu ile, analevo katikati, Kyombo hey! Wanaukosa wote wawili, Shukrani na Ngena na Tari walikuwa wamecheza ndivyo sivyo, akijaribu kumchezea Ndume, refari Audrey akasema ile ni foul. Na tari Estash cheza vizuri kwa Ndume. Masrij Maajabu Stones amecheza tayari ndivyo sivyo. Cheza Itozo kwa Ramadhani Mlengwa, anaukosa vizuri Patrick, cheza vizuri sana Patrick. Seba anakataa tayari Monga. Etozo tena na ukanda pembeni kwa Masrij Maajabu. He baba Maajabu ana dive, weka pembeni pale Petidi Simali na kubali ile, cheza vizuri sana Patrick. John Stones na kwa jahazi Seba mwana nguru, ile ni fair play sasa, na Audrey anamwambia Giba chukua mali na kabumbu iendelee. Umiliki upo kwa Sku Monga na mwaga maji katikati kule kumtafuta Samuel, golikipa amekuja tayari, ameunawa Seba. Samuel ana miliki kabumbu, cheza Giba. Habibu Kyombo sasa, Kyombo hey! Golikipa ameushikilia vizuri.
Anaanza tari Stash kwa Ndume Stones. Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Vurba. Masiriji maajabu kwa Super 8. Cheza vizuri kwa Pepe, nipe nikupe kabumbu biriani raha raha kweli kweli. Cheza sifuri kwa Estash. Cheza vizuri kwa control kweli kweli, under pressure. Madan pesi nakubali ile. Cheza tari. Mchezaji tari Kyombo anaucheza katikati vizuri. Kyombo! Kyombo! Anaucheza vizuri Kyombo na mashabiki wanapata raha kweli kweli. Golikipa Michel Estash anapishana vizuri na gari la mshahara na kabumbu inaenda ndivyo sivyo. Mipango sio matumizi. Kacheza Kyombo na alisema kwamba bado sijakata matumaini. Kyombo moja kati ya mastraika jitu kweli kweli kwenye ligi hizi za KASACO. 2-1 kwa faida ya timu hii ya ASKU. Vurba wanaendelea tu kushangaa. Walipishana na gari la mshahara wakaja kipokea pesi kutoka kwa Obadia Toy, na Kyombo akasema hii hapa ni maana sana zaidi. Cheza vizuri Kyombo. Rishwa tena na Ramadhani mara ya pili tena. Hii ni coming back. 2 sasa kwa 1 kwa faida ya timu ya ASKU ambao walianza kufungwa wao. Acheza vizuri sana Petit Dis kwa Pepe. Wameamka sasa wakati tayari usiku ndo ulishafanya hivyo tena. Cheza kwa Super Ive, jezi nambari 8, moja kati ya wachezaji ambao wanavuruga kweli kweli uwanja. Amerudi sasa kama center defender Estash. Acheza vizuri under pressure. Na acheza kwa Pepe. Pepe anaondoka na mali ile, lakini imekuwa ni ngumu kweli kweli. Mali ya kurusha sasa kwa faida ya timu hii ASKU. Arusha vizuri Stones. Anacheza mazambi Pepe akimchezea mchezaji jezi nambari 11 mgongoni ambaye ni Kashind. Aisimama tayari kwenye free kick Giba. Giba anamwaga maji kule, jaribu kucheza Kashindi Mandevu, anaokoa Ndume na itakuwa ni kona ile. Kuja tena Giba kwenye kona. Giba kwenye kona, ameamrishwa na referee Audrey kwamba cheza kona ile. Giba anacheza katikati kule, lakini mipango sio matumizi, kacheza ndivyo sivyo. Ameanza tari Stash kwa Seba, cheza pembeni pale kwa Petidis, jaribu kuonyesha wazungu, ana relax na kabumbu ile, cheza Seba, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo. Anaonyeshwa kadi ya njano, jezi nambari 18 mchezaji Monga.
Na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu hii ya Asku. Seba Petidis anautuliza vizuri, anawakanga wote, anawaambia kikangio kimekalia huku, rudieni huku sasa mkaive vizuri. Cheza kwa Pepe, jaribu kucheza lakini Kashindi Ramadhan amekataa. Wanakuja kufanya sabu sasa timu ya Vurba. Anatoka mchezaji aliyechukua mikoba ya mchezaji mwingine, lakini ametoka Di Maria, nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na kijana Haruna Masrij. Anakutana na ukuta wa Sku Ngena, jaribu kucheza Monga, tayari alikuwa amecheza akasema hakuna mtu anajaribu kujilaumu, lakini kabumbu inaishi. Alex cheza kwa Seba, tuliza vizuri Seba, kama anamdanganya hivi, ondoka na mali ile, kutana na Samuel, upinzani kweli kweli. Samuel amefanikiwa tayari kugusa kabumbu ile, na Mamzi anasemaje? Ni kona ile. Anasimama tena Petidis kwenye kona, akijaribu kutoa baadhi ya maelekezo. Refari anamwambia tulieni, na ameruhusu sasa kabumbu iendelee. Cheza Petidis, gonga vizuri Ngena. Samuel kwa Jahazi Habib Kyombo anajaribu kutoroka na mali, kumbe bado anayo. Kyombo acheza vizuri katikati kwa Ngena. Ngena na levo huku kabumbu imefika kwa Ramadhani Kashindi. Ramadhan jaribu kupiga shute, Tozo anakataa. Giba sasa, moja kati ya mawaziri ambao wanafanya control ya mambo ya ndani. Cheza Stones, jaribu kucheza Ramadhan, kabumbu inakubali ile. Stones cheza pembeni pale kwa Ngena, jaribu kucheza mali ile, lakini anasema iendelee, no foul. Anatoka mchezaji Ndume Bichuka na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na jezi nambari 6 mgongoni ambaye ni Jean Licha. Subiri tuone maamuzi ya referee Audrey. Anasema ni ya kurusha kwa faida ya timu ya School. Endelea Stones tena. Jaribu kucheza pembeni pale lakini kacheza ndivyo sivyo. Jean Licha first touch. Jaribu kucheza, anafanya block Ramadhani Mto. Matrij Maajabu. Cheza vizuri pembeni lakini anafanya block tayari Masrij Maajabu tena. Cheza vizuri sana Ramadhan. Samuel anakataa tena Pepe. Cheza vizuri sana Monga, huyu ni fundi wa kabumbu huyu. Ramadhan anawaambia njooni tu nacheza pale, mipango sio matumizi. Anaucheza vizuri sana Jean Likiana, mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya School. Arusha katikati pale, anakataa Itozo. Masrij Maajabu kwa Pepe. Pepe kwa Maajabu tena.
Giba ameutoa nje. Imezama nje na itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu ya Vurba. Arusha Pepe kwa Super Itozo. Arusha vizuri kwa Matani, anaondoka na ball vizuri. Haruna Mtoo sasa jaribu kucheza, lakini mawasiliano yamekuwa ya kusuasua kama mtandao wa Vodacom, na anatulia vizuri sana Maenda Chuma Joshua waza katikati ya uwanja, lakini pia ndivyo sivyo, jaribu kuzuia, lakini katika ndivyo sivyo. Ramadhan Toyu Badia na kabumbu ile, cheza ndivyo sivyo. Ramadhan ficha mali ile, cheza kwa Mtoo, jaribu kucheza Haruna, lakini mipango sio matumizi. Obadia Tui anaucheza kwa Kiombo Wilonja, Kiombo Wilonja, Kiombo Wilonja anaondoka na kabumbu ile, jaribu kucheza, anacheza ndivyo sivyo. Alex sasa anamwongezea kabumbu ile. Ile ilikuwa no offside, alikuwa anapewa na mchezaji wa timu pinzani na haikubadili direction. Ile ilikuwa ni kabumbu ya kuendelea kucheza. Anatoka Pepe na nafasi yake moja kwa moja inachukuliwa na kijana Rashid ambaye ni jezi nambari 18 mgongoni. Wakati tayari ni goal kick. Wanafanya sababu pia timu ya Asku. Anatoka Ngena na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na mchezaji Kaskil. Ingizo jipya kutoka timu ya S ya pili, Kaskil. Kabombo inaendelea. Yale kucheza Jean Lika. Ndoka na kabumbu lakini Monga amekataa. Cheza Alex. First touch ile lakini Ramadhani Tozo amechukua ile lakini Kaskile kaukwaruza tu. Stash Masrij Mahajab acheza vizuri na maji katikati pale, mchezaji igizo jipya ambaye ni kijana Rashid na Tari ni kona ile alocheza Patrick Lolonga. Na tayari inaanza seva tena. Cheza katikati pale. Acheza golikipa ameuzuia Masrij. Jaribu kucheza. Na ndio itakuwa nafasi sasa ya mwisho. Jean Lika Na levo pembeni kule kwa Seba. Seba anaweka kule kumtafuta Petidis Ramadhan. Golikipa Joshua anamwangalia Ramadhani Mlengwa. Naanza dakika 90 za mtanange huu hatua ya makundi ligi ya Kasaco TV ambayo inaendelea kwa siku ya pili sasa hivi baada ya uzinduzi wa ile jana wa timu ya D1 dhidi ya AFD Maendeleo kwenda sare, na huu utakuwa ni mchezo wa pili sasa hii leo. ASKU amekuwa washindi wa mchezo wa mabao mawili dhidi ya timu ya Vurba. Mimi ni Lopa P Bashi langu nilikuwa na Omi kwenye kipindi chote hichi cha Lala Salama na ni Kasaco TV. Like, comment, subscribe na kushare kwa ajili ya kuhakikisha unapata notification kutoka Kasaco TV.
Kasaco TV, we make it happen.